Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii ya kuchangia wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kama sitopata haya majibu sahihi sitounga mkono hoja. La kwanza ni kuhusu barabara yangu ya jimbo la Gairo ambaye inakwenda jimbo la ndugu yangu Omari Kigua Kilindi. Ile barabara imekuwa na maslahi mapana kati ya wilaya ya Kilindi, Gairo pamoja na Handeni, na ni barabara nyepesi sana hata kutoka Dodoma kwenda Tanga, lakini ina kata nyingi sana za upande wa Gairo ziko ng'ambo ile ambayo inakaribiana na wilaya ya Kilindi. Barabara hii ina madaraja ya Chakwale na daraja la Nguyami. Viongozi wote wa Wizara ya Ujenzi mmefika pale. Waziri kafika, naibu waziri kafika, katibu mkuu kafika mara mbili mbili, lakini hakuna matumaini aina yoyote. Na mwaka jana imeondoa magari zaidi ya 9 na imeleta vifo zaidi ya 8, lakini barabara hii sioni kwenye mpango. Kila siku upembuzi yakinifu. Sasa huu sijui mpaka lini utaisha. Kwa hiyo nataka mheshimiwa akija aniletee majibu ambayo ni sahihi. Na kuna barabara ya kumalizia pale Gairo mjini inayekwenda mpaka pale halmashauri, pamebakia kama mita ya lami ambayo imebakia kama mita 120, na sehemu nyingine ya kwenda kuunganisha na barabara kuu zimebakia kama mita 800, na ilipitishwa kwenye bajeti miaka 4, lakini mpaka leo haijaguswa. Nataka na hiyo nayo nipate majibu ya kutosha. Lakini mimi ni mfanyabiashara na ni mfanyabiashara mmoja wa biashara nyingi, lakini mojawapo ni ya usafirishaji wa abiria. Leo nilikuwa niko hapa na ndugu yangu Kiswaga hapa alishalizungumza kidogo hili swala baada ya kuja watu wa kanda ya Ziwa na sehemu nyingine kutaka kuanzisha mgomo kama mliusikia kipindi cha nyuma, kama miezi 3 nyuma, wa mabasi walitaka kugoma, lakini migomo mingine wasije wakagoma wafanyabiashara wa mabasi halafu wakaonekana kwamba ni maadui wa serikali. Si kweli. Kuna mifumo ambayo inaanzishwa na serikali na hizi mamlaka ambazo zimepewa kwenye serikali ya wizi na ya ajabu kabisa ambayo haitekelezeki. Kwa mfano kwenye mabasi, sheria inayoletwa na LATRA sasa hivi unatakiwa kile cha kuuzia kile kila basi kile kimashine ni milioni 1 au na mabasi 50 uwe na vile 50. Pesha unamlipa pasenti. Angalia wizi huo. Halafu Kiswaga hapa tiketi mashine kwanza pesa. Sasa uone kama mabasi 50 tafute milioni, alafu ukishauza tiketi hela haiji kwako, inapita.